Kosa hili likifanyika, huwezi kuepuka gharama kubwa za ujenzi. Unataka kujua ni kosa gani? Twende pamoja. Katika somo lililopita linalosomeka jinsi ya kupunguza gharama za ujenzi, ndio jina la somo lilivyokuwa linaitwa, jinsi ya kupunguza gharama ya ujenzi. Na kukumbusha kwa kifupi, huu ni mwendelezo wa kufundisha jinsi ya kupunguza gharama za ujenzi. Changamoto kubwa inayojitokeza kwenye ujenzi na kusababisha gharama kuwa kubwa ni kuchagua fundi asiye sahihi na ubora, asiye sahihi na asiye na ubora. Nikaongezea kwa kusema tafuta fundi bora. Kuna mafundi wengi wanaofanya kazi ya ufundi lakini sio mafundi bora. Mafundi wengi wanafanya kazi kwa mazoea na mafundi wengi hawana uelewa wa kutosha kwenye ujenzi. Na hayo yote yanaweza kusababisha gharama za ujenzi kuwa kubwa. Ukifanya kazi na fundi asiye bora ni lazima atakusababishia gharama kubwa za ujenzi. Hiki ndiyo kiini cha somo letu kwa leo. Haya. Huu utangulizi niliokupatia, makosa yanayokuwa yamejitokeza huku yanakuja kugharimu sehemu hii ninayoanza kuelekeza. Fundi anapofanya kazi ya kujenga mawe, kujenga tofali, ziwe tofali mbichi au tofali za kuchoma, hata kama ni tofali za bloko, inatakiwa ukuta unyooke vizuri. Ukifanya kazi na fundi asiye bora, ni lazima kuta zitapindapinda, na kuta zikipindapinda, hapo huwezi kuepuka gharama kubwa za ujenzi. Kwenye hatua ya plasta au tunaita lipu. Plasta au neno lipu ni kitu kimoja. Plasta ni lugha za watu huko. Kwa sababu lipu hufuta makosa yote yaliyojitokeza kwenye ujenzi wa tofali au ujenzi wa mawe. Kwa hiyo matirio kama vile mchanga na sementi hutumika mengi zaidi kwa kuwa kuta zimepinda. Inatakiwa fundi atumie matirio mengi kunyoosha ukuta. Kwa hiyo ujazo utakuwa mkubwa na huwezi kuepuka kwa kuwa makosa yalifanyika mwanzoni kule uliko kutumia mafundi wabovu. Kwa hiyo hapa lazima ije ikugharimu. Hivyo basi ni lazima uweze kugharamia zaidi. Endapo ukifanya kazi na fundi bora utaokoa pesa nyingi kwa kuwa hakutakuwa na matatizo ya kupindisha kuta. Kwa hiyo gharama ya matirio na malipo ya fundi yatakuwa ya kawaida. Kuna mambo mengi ya kufanya ili uweze kupunguza gharama za ujenzi. Nitaendelea kufundisha mambo hayo zaidi na zaidi kwa kadri Mungu anavyonijalia afya njema. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, endelea kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Pia unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa njia ya namba za simu, iwe WhatsApp, Telegram, kutuma message ya kawaida au ukanipigia simu. Namba zangu za simu ndio hizo unazoziona. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa wakati mwingine. Shukrani.